Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lakini nimtambue Sheikh Hamis Abdul Hamid, mjumbe wa Baraza la Ulama kutoka kule Zanzibar, atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya wageni hao, ni kuombe Mheshimiwa Waziri Ulega uweze kutoa salamu rasmi, kisha Sheikh Walidi jiandae kwa kumuinua kiongozi wetu. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Daktari Suleiman Said Jafo na Mheshimiwa Jerry Silaa, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Mngwali. Naomba pia nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ndugu yetu Dr. Hashir Abdallah, Mheshimiwa Mufti na wahudhuriaji wenzangu, wako pia na viongozi wa kina mama katika hadhara hii. Nafahamu wako waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mariam Mtopile Mzuzuri. Naomba nitambue uwepo wa mashehe wote kutoka maeneo mbalimbali waliohudhuria hapa, wazee wangu, vijana wenzangu, mama zangu. Naomba nirudie tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na ndugu waumini wote, baada ya salamu hizi nimepewa nafasi ya kutoa salamu, na salamu ninazozitoa ni kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni fahari yetu, ni tunu yetu, kiongozi na jemedari wetu. Mheshimiwa Rais amenituma kwenu kuleta salamu za upendo na anawapongezeni sana wanajumuiya ya Madrasatul Abbasiya inayoongozwa na mwenyeji wetu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan. Anawapongezeni sana kwa kuendelea kudumisha mila na utamaduni huu mwema. Na katika jumla ya mazungumzo ni kuiombea kheri nchi yetu. Na kwa kusema ukweli, kabla hazijawafika salamu hizi, nimeona kazi mmekwisha kuifanya nyinyi wenyewe, na mmeifanya kwa mapana sana, na naamini hii ni kutokana na sifa njema zinazoakisi yale yaliyosemwa na mashehe hapa juu ya tabia njema.
Tunazopaswa kujipamba nazo ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mwepesi sana katika kujipamba nazo. Mheshimiwa Mufti, tunayasema kwa ushahidi, na mimi nilikuwa msikilizaji mzuri kadiri ya mazungumzo ya mashehe yalivyokuwa yakipita naye alipokuwa yakisisitiza. Mheshimiwa Rais amekuja na jambo ama falsafa inaitwa 4R, yani R4. Akasisitiza juu ya maridhiano, akasema tustahamiliane, akazungumzia juu ya mabadiliko chanya, akaenda na kusema juu ya ujenzi wa taifa letu upya. Na kwa kweli wakati anaanza harakati hizi za kuliunganisha taifa letu, wako watu wakashtuka na kustaajabu sana. Lakini leo katika mawaidha haya yaliyotolewa na mashekhe nimegundua ya kwamba Mheshimiwa Rais ni katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye amepita katika mapito yale yale. Na katika kusoma soma kwangu literatures, nimewahi kuona mkataba mgumu sana ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia katika mji wa Madina aliuingia. Nikamuuliza Samahat Mufti hapa, hivi nina kumbukumbu sawa sawa, kwa sababu wakati huo bado niko shule ya sekondari, mkataba wa Hudaibia, hekima yake katika Islamic knowledge tulivyofundishwa ilihusu kutunza amani. Akapewa vipengele vingi na vingine vigumu sana. Hata maswahaba walifika hatua ya kumuuliza, jambo hili ni lako au umepata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Asante. Kwa hivyo hii ni hekima kubwa ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana ni muhimu na ni haki yetu na ni wajibu katika kila mara tunapokuwa katika vikao hivi kumwombea dua njema na kuliombea taifa letu. Na narudia tena kusema kwamba imekuwa ni habari njema sana kwamba yale yote ambayo tulikuwa tuyasisitize, kila shekhe aliyesimama katika hadhara hii ametangulia yeye mwenyewe katika kusema ni muhimu na ni lazima tumuombee rais wetu na tuliombee taifa letu. Miongoni mwa mazungumzo yaliyopita hapa pia tumesisitizwa sana kuwa na umakini. Quran sura ya 49 aya ya 6, Suratul Hujurat. Na nimemsikia kakaangu Sheikh Muharram Mziwanda ameisema hapa. Imesisitiza sana juu ya umakini kwenye kupokea habari, na pindi tuzipokeapo zile habari ni muhimu kuzipeleleza ili kusudi tusije tukafanya hukumu na baadaye tukajutia. Nimefurahi kusikia kwamba mashekhe wamezungumza tena kwa sauti ya ukali sana hapa, wakisisitiza juu ya kuhakikisha ya kwamba mashallah, shukran, asante sana, juu ya kuhakikisha ya kwamba tutunze amani yetu.
Wako watu siku hizi wanaanzisha maneno na kutukana mpaka viongozi, na maneno mengine ni ya uzushi, na waumini wanaweza kuwa ni sehemu katika kuzungusha maneno hayo, na mwingine hakulifanyia hata upelelezi na kulichunguza. Lakini Qur'an imeshakwisha kukamilisha na kutuelekeza ya kwamba tusifanye namna hiyo. Katika jumla ya mazungumzo na katika jumla ya salamu, ni msisitizo ya kwamba tuendelee kuishi katika utamaduni uliokuwa mwema. Vikao hivi ni vizuri sana kwa sababu vikao hivi vinasisitiza juu ya tabia njema, na wengi tunaohudhuria vikao hivi tumeathirika na jambo hilo kwa sababu tumekuwa wasikilizaji na tumekuwa tukifuatilia, na sisi tumepata faida iliyo chanya ya kuwa na tabia njema. Kwa hivyo msisitizo wa Mheshimiwa Rais ni kwamba masheikh, wanazuoni na walimu tuendelee na harakati hii ya kusisitiza juu ya tabia njema, kuwaasa watu juu ya amani na kuwaasa watu juu ya utulivu. Ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana. Baada ya kuyasema haya, ninaomba nitumie fursa hii kutoa shukrani nyingi sana kwa heshima ambayo nimeipata ya kuweza kusema katika hadhara hii kubwa sana ya mji huu wa Dar es Salaam na nchi yetu kwa ujumla wake. Na nirudie tena kuwaombeni sana ya kwamba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na tuendelee kuliombea taifa letu liweze kudumu katika amani, umoja na mshikamano baina yetu pasipo kubaguana kwa namna yoyote ile. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kupata